We jamani, kilinilamba guys, mnaona venye nakaa? Oh my God. Acheni niwaambie, hii ni outbreak ya macho iko huku Mombasa. Na hii outbreak, mi mara ya kwanza nilisikianga sistangu ndio alinipigia simu akaniuliza, nasikia kuna outbreak Mombasa. Na mi nikamwambia, mi sijasikia. Akaniambia, kuna outbreak ya macho. Mi sikuchukulia like, yani ni big deal, yani sikufikiria yani ni kitu kubwa. We, wasee. So mtoto wangu akaenda shule. Akikuja nikaona macho yake iko red, nikamuuliza anafeel aje, akaniambia anafeel kama macho imejaa mchanga. Si mimi sasa nikapigia mwalimu simu nikamwambia, naona mtoto wangu ni kama ameshikwa na hiyo ugonjwa yenye nasikia ya macho. Akaniambia asikuje kesho. Sasa hapo nikastuka. Nikaona yani ni serious. Sasa nikamuuliza, na sasa nitafanya aje, nafaa nimpeleke hospitali ama nifanye aje? So mwalimu akaniambia hapana, inafaa umuoshe na maji ya chumvi na uweke majani ama umpeleke kule kwa baharini aende aoge na hiyo maji ya chumvi. So mimi si nikafanya tu hivyo. Ye mtoto wangu alikaa siku 2 na siku ya tatu sasa alikuwa at rest. Hiyo sasa siku ya tatu yenye alikuwa at rest bado hakuenda shule. Hapa mnaona hii video nilirecord asubuhi, hakuenda shule. Na mimi sasa nikaamka nikaanza kufeel macho imeshikana. Nakwambia sasa kikakuwa kimenilamba. So venye niliamka asubuhi, sikuwa, yani nilikuwa tu nasikia tu macho hiyo iko na hizo mavitu mnaona tunatoa hapo. Haikuwa uchungu. But venye niliamka nikakaa like 3 hours to 4 hours nikaanza kusikia yani ni kama nimefura, macho inauma. Si unaona hapa venye najiangalia, nasikia macho yani iko na mavitu ndani imefura. Hey, acheni niwaambie wasi. Mnaniona hapa sasa kwa hii video. Hapa kilikuwa kimenilamba, nilikuwa nasikia macho kama zinaweza toka zianguke. Ile uchungu nilikuwa nasikia. Yani side effect zenye zilinipata, kitu ya kwanza ni ile na feel, yani staki, appetite ikaanza kupotea, staki kukula, kichwa inaniuma, nasikia kulala. Na nikalala watu wangu nakwambia, hiyo sasa the first day, masaa ya kutoka saa 10 hivi nililala mpaka saa 4 ndio nilikuwa naamka. Usingizi haikuwa inaisha, macho imefura, inauma, inauma kama kitu ingine. Ilibidi nimeze painkillers. Nakwambia, hii ugonjwa, imagine si rahisi. Unaona hapa venye nilikuwa nakaa. But imagine mtoto wangu alitake just 2 days, but mimi imagine wiki mzima, a full, full week kama niko hivi. Although siku za, tuseme siku 3 za kwanza ndio macho zilikuwa zinauma, kufura uso, nikatokezea ma pimples kwa uso. Yeah, so hii ugonjwa iko na iko kila mahali, let me tell you. Iko yani Mombasa, iko Mombasa kila mahali. Nikienda huku sasa nje, naona watu wako nayo. Watu wengi wako hivyo, wako na hii ugonjwa. Na acheni niwaambie si ugonjwa tu, ina nini, ina affect mpaka mwili. Unasikia kama kutupa ku lose appetite, kusikia joto by the way, hiyo siku ya kwanza nilikuwa nasikia joto kama kitu ingine. Yeah, so guys, hii ugonjwa iko na vyenye tu umesikia treatment ama ni dawa gani unaweza tumia. Mi nilitumia maji ya chumvi na majani, naichemsha inakuwa black kabisa hiyo majani. Alafu sasa naoga nayo uso. Inasaidia sana. Alafu pia maji ya baharini nasikia pia inasaidia.
Guys, leo ni siku ya tatu nikiwa na hii ugonjwa ya macho. But today I'm a bit good cause haziumi. Hey, jana zilikuwa zinauma sana but leo I'm a bit good. Nashukuru Mungu haki. We guys, leo ni siku ya tatu nikiwa na hii ugonjwa ya macho. We, but today I'm a bit good.
Hata kama ziko red sio sana. Yeah. But acheni niwaambie hii ugonjwa ni mbaya. Mpaka nilikuwa na feel kama niko na malaria. Nilikuwa naumwa sana na kichwa na pia ku lose appetite. Yeah, but today I'm a bit good. Ni siku ya tatu leo. Jana nilikuwa I hope umeona hiyo video iko hapo mwanzo. Nilikuwa mbaya zaidi. But I thank God. At least naona nitapona. Yeah. Hata mtoto wangu alikuwa mgonjwa, yeye ndiye alikuwa wa kwanza, but yeye imemtake 2 days akakuwa ako sawa. But mimi yangu sasa hii ni siku ya tatu na lakini bado naona macho iko red but haiumi saa hizi. Maybe nikifunga ama nikifungua hivyo ndio nitasikia ikiuma. Yeah, but haiumi ile nasikia ati inauma. So guys, hii ugonjwa iko, but we acheni niwaambie si rahisi kwa mtu. I think mi mtoto wangu alipona haraka, but kwangu siku moja nimeshinda kama nimelala. Siku ya kwanza hiyo siku nilishinda kama nimelala the whole day cause nilikuwa naumwa sana na kichwa, alafu kufeel joto na ile yani kufeel nataka kulala, macho inauma, inauma kabisa. Ilikuwa unaona huku ilikuwa inauma, alafu pia kufura. Hata saa hizi bado nimefura, I hope mnaweza ona hivyo. Yeah, but I thank God saa hizi inaonekana ime reduce. Maybe mtu mwenye ako pale anauliza dawa ni nini. Mi nilichemsha maji ya majani. Nilichemsha majani na nikaeka chumvi. Alafu nikaoga nayo uso. Hata mtoto wangu nilimfanyia hivyo. Pia nasikia kuna watu wengine wanatumia maji ya baharini. Yeah, wanasema kuwa ni nzuri. Yeah, so mi sijaenda hosi, mtoto wangu sikumpeleka hosi, but ni ile tu kuoga na hiyo maji ya chumvi na majani. Yeah, so sijui mambo tuseme maybe kuna dawa but sijasikia kama kuna dawa. Watu wengi wanasema dawa ni hiyo maji ya baharini, but pia maji ya majani na chumvi unaichemsha ina work. Yeah, so that is it guys. Acheni tuone maybe kesho nitakuwa niko sawa kabisa. I'll update you.
So guys, ukipata hii ugonjwa don't panic, usipanic, usikuwe muoga. Watu wanapona ni kutumia tu hizo dawa zenye nimewaambia, alafu unapona. So usikuwe na ile uoga ati uone umeshikwa uanze kustuka ama mtoto wako ameshikwa ustuke. Hapana, it's normal. Hata nimeambiwa si it's not the first time hii ugonjwa huwa inatokezea and it's an outbreak huwa inatokezea, alafu huwa ina affect macho na venye tumesikia hizo side effect ya. So guys, that is it. Ugonjwa ya macho iko kila mahali Mombasa, kila mahali. Yeah, so that is it.